Ili mwaka uliokubaliwa na Bwana ukawe ni mwaka kweli uliokubaliwa na Bwana, tukazione ahadi za Mungu, tukazione baraka za Mungu. Tusipopita kuitengeneza misingi, nitawasomea na nitaonyesha Shetani ni mshtaki wetu, na shetani anasikilizwa na Mungu. Anafika mbele za Mungu na anamwambia huyu mtu misingi yake, misingi ya familia, misingi ya ukoo, misingi ya nyumbani kwao ilishaharibika na hawajatengeneza. Unambariki barikije mwaka huu? Mwaka huu unakuaje wa baraka kwake? Kwa misingi ipi aliyokuwa nayo? Kwa nini anaweka zuio la haki? Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwaka uliokubaliwa na Bwana kweli, hatukatai, hatubishi, lakini adui mshtaki wetu akifika mbele za Mungu anasema mtu huyu astahili kubarikiwa, astahili kuwa hivi, astahili kupata hii biashara, astahili kuwa hivi, watoto wake wastahili kusoma. Kwa nini? Kwa sababu misingi yake ilishaharibiwa, haikutengenezwa na hajatengeneza hiyo misingi. Sasa anajengaje nyumba anapaua kabla ya msingi? Anapataje baraka kabla hajatengeneza hii misingi iliyoharibiwa kwenye familia, kwenye ukoo, kwa wazazi, kwa ndugu? Anajengaje? Anafanikiwaje? Anabarikiwaje? Kwa lazima tupite kuangalia misingi.